Ninaona hapa tuko na media. Amen. Kwa wale ambao wasikii Kiswahili, viewers all over the world, karibu. This is AIC Upendo. My name is Apostle Menge Kelvin na tumebarikiwa sana. Kwa wale ambao mko pale nyumbani na tuwatch mahali popote mlipo, karibu katika ibada yetu ya pili. Majina yangu ninaitwa Apostle Menge. Karibu sana, tubarikiwe. Usiondoke hapo hapo. Amen, mpaka ibada ikaisha. Tuwapigie makofi wale ambao wanatuwatch katika jina la Yesu.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia we utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia we utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia.
Majina yangu ninaitwa Apostle Menge na sio Mende, ni Menge. Natokea maeneo ya Kisii, Nyamira, mahali ambapo Reverend wetu anatoka, na hudumu na AIC tena Agape International Church. Pale ndio nafanya kazi ya kimitume kwa makanisa zetu zote. Nafurahia pamoja na timu ambayo tumekuja nao. Pokea salamu kutoka kwa askofu wetu pamoja na Reverend Timothy Musau. Ilikuwa afike hapa, lakini kukakuwa na function kama mbili kule kanisani. Ndiposa akaniambia enenda ukafanye kile ningefanya. Amen. Pamoja nami nimekuja na kitu changu. Kitu changu. Na kusema hivyo sijakosea, maana maandiko yanasema kwamba apataye mke amepata kitu chema. Amina. Siinue mkono baby. That's my girl. Pamoja na yeye pale kuna kamzae kanaitwa Prince Baraka Calvin. Hapo ndo tunatoshea hapo hivyo, wengine wanakuja. Amen. Mimi ni mkaaji wa Nairobi na hudumu hapa hapa Nairobi na sehemu zingine huko nje. Amen. Nataka niongee ama nihubiri kuhusu nguvu zilizoko katika maneno ama maneno yaliyonenwa. Kama lugha ya Kimombo itakuwa rahisi kwako, andika power in words or power of words. Nguvu ama uwezo ambao maneno yanabeba. Sijui utawekaje, lakini tutapatana pale mbele. Asante Reverend kwa fursa hii kuniruhusu kusimama hapa, na ikiwa ni mara ya kwanza kaniamini na madhabahu haya. Mungu akubariki na akutende mema. Pamoja na our mom pale, situwapigie makofi jamani. Mimi naanzianga end popote na malizia mahali popote. Amen. Wapigie makofi mazuri. Kanisa, naona mmeendesha vizuri. Vizuri. Jipigie makofi. Bishop, umesema oh, hii vision ikafikie kwa jina la Yesu. Ameanza kupractice, ananisukuma ni practice neno immediately. Tumesema nguvu, nguvu. Twende kwa maandiko, twende kwa maandiko. Our media team, please put for me there. Proverbs chapter number 18 verse number 21. Quickly. Nataka nihubiri tu dakika kidogo, kisha baadaye tuachie Roho amalizie amalizie. Amina. Ahubiri kidogo alafu tuachie Roho amalizie. Na mimi nakwambia kuna mtu anatoka hapa maisha yake yanatoka, anatoka hapa maisha ikiwa imebadilika kabisa. Amen. Media. Ehe. Nisimame mbali ndio naweza kusoma vizuri. Mithali 18 mstari wa 21. Andiko nasemaje? Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua. Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake.
Biblia ni message ambayo imekuwa recorded. Na ili neno la Mungu likawe wa msaada, lazima tuombe kitu tunaitwa revelation, ufunuo. Leo hii nikasimama hapa nikakwambia, unajua wana wa Israeli walikuwa huko utumwani wakateseka, baadaye Mungu akatumana Musa, wakapitia kwa jangwa, wengine wakakufia huko. Na niwaambie amina. Tuimbe kale kawimbo ka sadaka tuende nyumbani. Nimekusaidia?
Lazima tukamwomba Mungu ufunuo wa message hiyo.
Mimi naona hii inatosha. Close your Bibles. Open your notebooks. Close your Bibles. Open your notebooks. Because nataka uanze kurekodi.
Irudie tena, tusome kila 1 2 3, sisi wote.
Tumesoma wapi? Unajua kuna watu wanakuja kanisani ukiwauliza ulisoma wapi, anasema
Methali 18 mstari wa 21 inasemaje?
ulimi na nguvu ya kufanya hai na kuua.
Wanaopenda kuutumia watakula matunda yake.
Si useme amina.
Sasa ulimi kazi yake ni kunena, ni kupitia kwa ulimi. Wakati ulimi unazunguka, kuna sauti inatoka, na hiyo sauti ndiyo inaitwa maneno.
Kama ulimi wako hauzunguki, hauna.
Lakini kama ulimi wako unazunguka, kuna sauti inatoka pale, ndiyo inaitwa maneno. Basi hayo maneno yana uhai na pia yana hayo maneno.
Sasa unaponena, aidha unanena uhai ama unanena mauti.
Na wanaopenda kutumia watakula matunda yake.
Muulize mwenzako, unaongeaga mingi sana. Wewe unaongeaga uhai ama ni mauti? Nisaidie tu. Mwambie kwani atajua. Muulize mwenzako, wewe unaongeaga sana. Ona, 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 watu wako hivi. Mmekasirikiana? Choice fingers. Kuna watu wanakuwa wamenyamaza, wanajua wamenyamaza lakini wanaongeaga. Wanaongeaga. Eunice, ana notebook. Ni kuja huku. Ni kutoka. Haya, mwambie mwambie unaongeaga sana. Mwambie unaongeanga uhai ama mauti. Wapige makofi. Haya, mgeukie mwenzako. Yale maneno unaongeanga, muulize yale maneno unaongeanga yana uhai ama yana mauti? Kama uulizi mwenzako utawasimamisha. Na hata usiponipenda mimi sikuji kusimama MCA.
Muulize mwenzako, yale maneno yanayotoka kwa kinywa yako yana uhai ama yana
Mauti. Reverend, unajua hapa tuko Nairobi, bado unajua. Lakini unaona watu mbaya yale baba tu ni usiipi. Namwambia hivi, tumeongea hiyo ni Hispaniola language. Mwambie mwenzako hapa tuko Olodi. Behave kama mtu wako Nairobi. Ukisema muulize, muulize. Amen.
Haleluya! Sasa mpendwa, ninaufunua leo hii ya kwamba kila maneno yanayotoka kwa kinywa cha mwanadamu, akuwe ameokoka ama hajaokoka, Aidha yanabeba mauti ama uzima.
Najua ninasikia kusahau kwa sababu nasikia kuna mtu hajanipata. Kuna mtu anasinzia. Wewe unasinzia nini sasa? Eh? Wewe usikii kuna kakitu na download? Mwambie mwenzako usikii kuna kakitu kana downloadiwa.
Wacha nikwambie mpendwa, baraka ni maneno, laana ni maneno.
Kama umenipata usiseme amina. Sasa nimekuleta uhai, sasa tuseme hapa. Kuna nguvu, tuseme hivi, ulimi una nguvu ya kufanya
Baraka kufanya laana.
ama Kuna mtu amenipata?
Yes.
Tuachile kama.
Tuachile
Amen.
Hey! Hiyo maneno inayotoka kwa kinywa chako aidha inabeba laana ama inabeba baraka.
Sasa ninataka nikuchanue. Mwambie mwenzako leo tunachanuliwa. Usiruhusu mtu akaongea tu ovyo ovyo tu.
Na wewe unanyamaza.
Na wewe unanyamaza. Akiongea laana, unainuka, unairibas, unasema mimi nimebarikiwa. Yeah. Hello. Hiyo ndio siri ya kuishi katika maisha haya. We are living in the dark world. Tunakaa mahali ambapo tunaoishi nao ni wenye irisi, tunakokaa nao ni wenye kamote, tunaofanya kazi nao hawatutakii mazuri, wakinena wananena laana, wakituona wanatuona laana. Leo hii ninakuja kuchanua mtu. Kama kuna yeyote atakayekulaani, unasema mimi nina uwezo, maneno yangu yana uwezo. Unapindua mara that.
Halo. Mimi huwezi niongelea hivi. Hauwezi kuniongelea hivi hivi.
Ati nanyamaza.
Na ninakuambia hivi, nakwambia no. Sio hivyo. Maana ukiruhusu yale maneno ya seto kwenye anga yako, inaanza ikimachua, inaanza kuzaa.
Inaanza kuzaa. Akila kwa hiyo.
Haleluya.
Haleluya.
Watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta, na kila mara wakinena maneno yale yanakuwa ni baraka. Hivyo hivyo katika ulimwengu wa giza pia wana makuhani wao
Wanaoitwa devil worshippers, wanaoitwa magicians, wanaojiita waganga, wanaojiita Illuminati, pia wakisimama wana uwezo.
Sasa wa the other side wana nguvu hiyo nyingine.
Wanaanza kunena kuua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako chunga maneno unaonena.
Wacha nikuambie mchungaji, kuna watu wengine ni wao waliojiroga wao wenyewe na maneno yao wenyewe pasipo kujua.
Oh, Apostle, hiyo ugonjwa wangu nimekaa nao miaka 10. Ulianza kumanufacture ugonjwa lini? Chafu wewe.
Hata mtu anasema ugonjwa wangu
Nasikia ugonjwa wangu, hiyo ugonjwa yangu, hiyo ugonjwa ni ya kwetu.
imekataa, imenilemea.
Sisi tunakuanga na sukari, sisi tunakuanga na majani, sisi tunakuanga na maziwa. Si mtengeneze chai mkunywe.
Hello! Wewe hauna magonjwa, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ukishajua kutumia ulimi wako, utajijengea destiny yako. Wiki jana nikawa ninaambia watu, destiny sio mahali. Destiny ni kukaa katika malengo ya Bwana katika maisha
Maisha yako. You can begin enjoying in your destiny even from today.
Destiny sio mahali tunaenda, eti unaenda, unaenda, unaanguka. Destiny ni kile Mungu alikupangia, yale maisha alikupangia. Ukikaa katika hiyo maisha at the right time. Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa
Destiny. Na mimi natangaza mchana wa leo, kuna watu wanaenda kuondoka mahali hapa
Nguvu iliyo katika, na sio hii, si ya manabii, hii sio ya pastors. Hello? Sasa ingine wakati nafanya deliverance, mimi nageukiaga watu nawaambia hii kazi sio ya pastor na apostle peke yake. Hii ya kuamrisha pepo, naambia
Pepo, kwa jina la Yesu ondoka.
Na unaona roho inaondoka, hiyo pepo inaondoka. Si eti kwa sababu mimi ni apostle. Maandiko yanasema yeyote atakayeamini ishara hizi zitamfuata.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kuombea wagonjwa sio ya wachungaji peke yake. Wewe ambaye ni mlokole, wewe uliokoka, Yesu ako ndani yako. Kwa nini unambeba Yesu? Ni kama umebeba omena.
Umebeba mfalme wa wafalme, na maandiko yanasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye nje. Yesu akiwa ndani yako, unaweza ukanena na mambo yakatendeka.
Mbele kidogo, masaa naona inaenda. Genesis. Twende Ezekiel 37. Ni quote mbio mbio kwa sababu ya muda. Ezekiel 37. Maandiko yanasema Ezekieli akaongozwa kwenda kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu, mifupa ya watu waliokufa miaka na miaka na mikaka. Akaambiwa, unaona hiyo? Itabirie. Na yeye akaruka hiyo story. Mwambie mwenzako saa ingine unaruka kihekima. Akasema, ewe Bwana, unajua hii story mimi sielewi.
Wewe unajua.
Usikuwe na kukataa, mrushie. Mwambie mwenzako kila uwezi achia Mungu.
Yes.
Mwambie mwenzako yale mambo hauwezi sio yako, ni ya Mungu. Halo? Yale hauwezi ni ya nani? Ni ya Mungu. Usijiwe na stress bure.
Amen.
Achia Mungu. Haleluya.
Amen.
Akamwambia wewe Bwana wajua. Na Biblia inasema akaongozwa na Roho, akaambiwa ya kwamba itabirie mfupa hii ikawe na nyama, na hiyo nyama utaibirie ikuwe na pumzi. Oh my God.
Hallelujah.
Mifupa mikavu. Hebu imagine kijamaa kinatembea kama kiwazimu. Unajua, acha nikwambie, watu waliokoka na waliojawa na Roho, saa ingine they are beyond the normal, not abnormal. They are beyond the normal. Na mtu aliyeokoka anakuanga na sense ngapi? 6. Tunakuanga na senses ngapi? Common. 5. 5. Mtu normal anakuanga na 5 common sense. Sense to hear, to smell, to see, to touch na hiyo ingine. Sasa wacha nikwambie, nikupe ufunuo. Kuna sense ingine. Kuna sense ingine ya ambao ni wale ambao wameokoka na wamekubali Yesu. Inaitwa sense ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yaani ukifika mahali hivi unajua tu kenye kinaendelea kwa anga. Unajua hapa kuna watu wa kushughulikia. Unajua hapa kuna waganga. Hapa kuna wachawi. Na wewe unakuwa nganga. Usikuwe mjinga tu mpumbavu. Biblia inasema watu wangu they perish kwa sababu they lack understanding knowledge. Mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama huyo una hiyo sense leo ninakuombea na utaisikia tu. Utakuwa unaingia mahali tu kama kuna mambo sio sawa, unasikia tu kitu inakwambia hapa, anza kuombea kitu fulani. Hapa anza kufanya nini? Kuombea kitu fulani. Hiyo ni sense ya Roho Mtakatifu. Amen. Turudi pale.
Amen.
Nguvu katika maneno. Sasa tumesema ya kwamba kila neno inatoka iko na vitu, inabeba vitu aina mbili, uhai ama mauti. Ni breaking down like this, ina baraka ama ina laana. Ukiwa mwenzako, ni maneno yapi yamenenwa juu yako? Muulize ni nini ilinenwa juu yako. Sasa unaona venye huko unaelewa venye inakupeleka. Mwambie, nisaidie kumwambia. Mwambie unaona yale maneno yaliyonenwa, yale yaliyonenwa na yule na yule venye alisema hivyo, akakwambia hii biashara ukiweka hapa, watu wakiingia hapa biashara haiendi, na hiyo maneno ikakuingia na ukanyamazia na imemea, haya matunda ndio hayo unakula.
Halo?
Chini na mtu anakuja na kuambia Umeanza kuweka biashara mahali anakuambia, brother, hii place hata mwenye amekuwa hapo amekuwa miezi 3. Hauwezi meka hapo na wewe unanyamazia baada ya kumwambia
Shindwe wewe na mama yako ambaye ni shetani na baba, mushindwe.
Na your mother in law mchawi shetani.
Hiyo tayari kwa anga yako amekuwekea roho ya kushindwa. Mtu anaangalia, mwalimu anaangalia mtoto wake anasema mtoto ni mjinga, ashikanishi. Wewe mwenyewe kwanza ndio ulimroga kutoka nyumbani. Chunga wakati nitakuwa nahangaisha wachawi usipatikane. Wewe mtoto, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu. Mtoto anakuwa ndi.
Unakaa mchawi, kumbe wewe ndio uliroga.
Na wewe unajua kwa sababu wewe ni mzazi,
Una uwezo kama kuhani. Wewe ni kuhani katika nyumba yako, wewe ni kuhani wa watoto wako. Kile utanena kina uwezo juu yao. Sasa wazazi wengi wakiwa bado wameokoka na wamejawa na Roho, wamefanya kulaani watoto wao pasipo kujua. Kama wewe ndio uliroga watoto wako, leo tunapinda kusaidia, tunapindua hiyo.
Kama ni mwalimu, na wewe kama ni mwalimu hapa, msikia? Si walimu wako wapi hapa? Wewe ni mwalimu.
Wako.
Wewe ni mwalimu.
Kwani leo mmekataa?
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu, hatuna walimu hapa.
Wako kwa wingi.
Baba, mwalimu, inua mkono juu. Unaogopa profession yako. Mimi sikukwambia uende kumshika joka. Wewe ndio ulisema
I want to be a teacher.
na unaona akakuwa teacher.
Hata wakwaya ni walimu na wachioni
Wasianze kuambia wewe unang'orota aje. Mtu anajaribu ameanza kuimba hivyo anamwambia, ah, wewe ile sauti yako inakaa inang'orota, wewe acha kuhukumu wengine.
kama ya chura.
Kama ya chura. Aking'orota mwambie ni kitu tutakutafutia, uko sawa, key yako ndio iko kwa keyboard kama yangu. Mimi unajua naibanga nikioga. Nikiwa baba, kwa bafu.
Hallelujah. Hallelujah. Muulize mwenzako, je, kuna maneno yaliyonenwa juu ya maisha yako na leo hii umeona kilichonenwa ili tukusaidie?
Halo. Hata ukinyamaza ninajua Mungu hawezi tuma hii ujumbe bure. Hata kama sio nyinyi wote, kuna mmoja, wawili, watatu Mungu amenituma kwao leo. Leo hapa na wanapata ufunuo. Mwambie mwenzako hata kama una nabii wa kukutabiria mazuri, be a prophet of yourself. Kwanza wacha niwaibie siri. Unaona hiyo maneno tu, unaweza jiumbia siku yako unapotoka asubuhi. Uliza mke wangu, mimi ninapotoka naambia Mungu, niunganishe na walio na baraka zangu siku ya leo, niunganishe na walio na hela zangu
Siku ya leo. Na wale ambao ni wa kisirani na visirani wapitie mbali kama vile magharibi na mashariki ilivyo.
Najitengenezeanga siku yangu. Nimepewa uwezo, pia wewe umepewa uwezo. Ukienda kwa ile biashara inene. Halo, unajua acha nikwambie, we are limited na hiyo Ukristo wetu kwa sababu ya kutoelewa. Maana ile injili tuliyopokea mahali ilifikia na wewe ukafikia hapo, hautaki kumuuliza Mungu hii maandiko inasema aje na maana yake ni gani? Halo?
Inamaanisha ya kwamba unaweza ukaomba vitu ambavyo viko. Ezekieli akaangalia mifupa, akaiambia, wewe mifupa, pokea nyama. Na nyama ikaingia kwa mifupa, ikakuwa ni watu wako, lakini wamekufa. Akasema, nyinyi pokea pumzi ya Bwana. Basi watu wakatokea mahala pale. Inatuonyesha nini? Kuna nguvu kwa maneno.
Wakati Mungu alikuwa anaumba dunia, ni mwanadamu peke yake Mungu aliinua mikono. Mwanadamu peke yake. Siku ya ngapi? Ya sita. Na nitakwambia kwa nini alipumzika siku ya sita. Ya saba. Baada ya kumuumba mwanadamu, kuna sababu Mungu alipumzika siku ya saba. Sio alikuwa amechoka. Maana alipoumba mwanadamu, Okay, siku ya kwanza Biblia inasema let there be. Let there be. Let there be. Haya, twende. Be. Kitu kikatokea.
Mwangaza ikatokea.
Ikatokea.
Let there be.
Kwa Sunday school.
Siku ya kwanza akasema let there be.
Ukatokea.
Ukatokea nini? Eh? Haya, siku ya pili akasema
Let there be.
ukatokea nini? Nifungulia hapo.
Alo, anapoenda kutafuta akasema na maneno yake na vitu zikaumbika.
Siku ya sita akasema, na wacha nitengeneze kitu na nifanane. Na alipoangalia akasema, huyu mwanadamu hii kazi nimefanya anaweza akaendelea. In other words, Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia go and subdue until I come. Inamaanisha wewe ni mtawala.
Wewe ni mtawala, wewe ni mfalme. Mungu aliumba vyote.
Akamuumba mwanadamu akamwambia tawala, ziite majina sasa. Mwanadamu akaangalia ng'ombe, ng'ombe, ikakuwa ng'ombe. Wewe ni mti, ikakuwa ni mti hiyo, na hiyo ikaisha. Wewe ni
Mamba, fisi,
na ikakuwa fisi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliumba na maneno. Tumeona kile kimefanyika pale Ezekiel anasema mifupa inakuwa viumbe zilizo na uhai. Nikuonyeshe jambo lingine tena. Joshua 10:12. Joshua, nifungulie hapo. Kuna kitu Joshua amefanya pale. Haraka haraka. Nilikwambia nahubiri kidogo na achia Roho Mtakatifu anamalizia. Joshua. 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 Are you there? Wow, wapige makofi. Bwana wapenda. Sawa. Amen.
Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi wa Israeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele za Waisraeli wote, akasema, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni.
Tuendelee.
Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima.
Sio nisaidie na amina. Rudi pale juu.
Joshua amekutana na maadui na akagundua siri.
Joshua alikuwa anataka awapige mchana. Unajua jua likienda hivi giza inaingia, si ndivyo? Asubuhi na mwambie mwenzako wale maadui wako
Tutawanyorosha mchana mchana. Wewe amka, mwambie mwenzako, wale maadui wa nyumba yako, tukitoka hapo tunaenda kuwanyorosha mchana. Walikuroga usiku, sisi tunawamaliza mchana. Walifanya matambiko yao kwenye giza, sisi tunatokea mchana. Halo!
Joshua akamwambia Mungu, wewe Mungu nipe nguvu nikalipize kisasi. Leo mimi nataka tuinuke na kisirani tu. Halo? Kama Biblia inasema usiwache mchawi mwanamke akaishi, unafikiria Mungu ni ngapi? Na unafikiria hajui sababu? Kuna kamutu ukiacha kasipoenda mapema katawapeleka.
Ni ikaondoke hiyo assignment ishia hapo. Na mimi sikufundishi habari zangu, maandiko yanasema hivi: usiwache mchawi yeyote mwanamke akaishi, maana ni hatari. Mwanaume akipewa anakuwa ni mwanamke pia. Mwanamke mchawi, watoto wake, unajua watoto wanakuwa close to mama. Kwanza wasichana anawapea wote. Uchawi imeenda kwa huko. Mamako ni mchawi kule, na wewe unaolewa kule, unapeleka huko, na kwa sababu mzee umemkamata na yeye unampea na wasichana wako, lakini kale kangemalizwa mapema, hii chain ingekuwa. Mimi unajua sikuhubiri habari za mbinguni, maana hatuko mbinguni saa hii, tuko hapa. Na ile siku utashindwa hapa duniani, na kuambia ukweli wa Mungu, ile siku utaona umelemewa hapa, hata mbinguni 50-50. Yaani shetani amekuvuruga hapa duniani, na ilhali maandiko yanasema tumepewa uwezo na mamlaka ya kukamata nyoka na nge. Wewe ni Mkristo wa aina gani wewe ambaye ni muoga?
Ukienda nyumbani kwenu lazima uende kwenye giza ili wasikuone ukiingia. Wewe si wa kwetu.
Wewe ni Mkristo wa kivyako na kusomea ukweli. Unaogopa?
Hauingiani nyumbani kwenu ushago, unaingia usiku ili wasikuone, majirani wasikuone, maana unaogopa tutarogwa. Wewe hauna Mungu.
Hauna Mungu.
Badala wachawi wakuone watoroke, wewe ndio unatoroka.
Hao Wakristo siku hizi tuko nao hawajiamini, hawajui Mungu walio naye. Mimi naambia watu wengine sipendangi simu zingine za kisirani kisirani. Kati nimelala tu vizuri. Basi paka inalia hapa nje imefanya nini? Hata inaona hiyo ni upuzi. Paka zimekutana na mwenzake zinafurahia hapo nje. Eti pasta leo zililia kama watoto. Sasa hiyo inakuharibia usingizi na unaharibia pasta usingizi. Wewe uko na pingu yako. Mungu wako. Si utoke usitupie chakula zikule. Tulie. Hiyo ni kitu ya kukushtua. Wamekuja. Kama mchawi anazunguka hapo nje na hauna confidence ya kumpea assignment ya kuzunguka hapo kila siku, kwanza Mungu amekupea security. How do you think mwizi hawezi kuja hapo? Maana mwizi akikuja anafikiria ni wewe unapiga patrol. Kwanza kule kwetu wanapiganga patrol wakiwa wenye walizaliwa. Wanapiga mbizi. Na sio kwenu, ni kwenu.
Wanakimbiza waisi.
Wanapiga nyumba ya mtu. Na unatetemeka na uko na Mungu. Usifungue mlango ingie ndani mwambie sasa kuja uchezee hapa ndani. Watu wako na roho ya uoga maana hawajui. Si umpe assignment useme kwa jina niwafundishe. Unasema nina nguvu katika vinywa zangu. Kuanzia leo wewe unayekimbia hapa, ninakupea assignment. Ukisikia kuja kwangu, hiyo mbio nimekuelekeza, utakuwa unaenda juu, unahara unarudi.
Ukifika kwa kitanda unahara unarudi, ikifika ni asubuhi unalala.
Bado nataka mbio.
Mzee wako ni mlevi na wewe unaendelea kupambana na yeye kimwili.
Hata umemwacha.
Si ubadilishe hiyo pombe ikakuwa kinyesi. Akikunywa inakuwa ni kinyesi, inawezekana. Kwani mwambie wangapi? Unamwambia wewe umekataa kuokoka, umekataa kuacha pombe. Kuanzia leo hiyo pombe ukikunywa inakuwa kinyesi. Unatapika mpaka unasema fika mbali. Inabidi uachane, unasema siku hizi nimekataa kwa mwili. Sasa shida yako tu ni kupambana na bwana wako kimwili. Hauwezani na yeye. Halo? Kwanza wewe ulijiingisha kwa shida. Ulikuwa unajua ni mlevi kwa sababu ulinunuliwa kuku, ukakimbia huko tu. Tunatuletea shida. Na kuna vijana walikuwa kanisani walikuwa wanaomba vizuri, ukaona ni mafala.
Kaendea wale wenye wanatembea hivi. Yo. Yo. Iswa. Wamevalia longi hapa kama watu wamebeba paka. Vijana wale ambao hamjaoa. Kwanza msisumbue Reverend hapa basi. Ninaamini Mungu kwa ajili ya mke na wako hapa. Wengi hapa 99% hawajaolewa. Mmoja ameolewa. Mama Karembo. Wengine hao ni wasichana, hata huyu hajaoa. Na wewe usisumbue kuonyesha mambo yako. Tupa macho hapa hivi. Ukiomba usitupe macho. Wakati nilienda nilipata mke wangu, mimi nilienda kuhubiri kwa kanisa yao. Sasa nimejaa roho lakini hela sikukuwa nazo. Lakini roho nilikuwa nimejaa. Nikaangalia hivi roho ameshuka, tunaomba, tunaomba kabisa, tunakamata mbingu. Nikaona kwa kona kuna ndege kanashikilia anga. Na Mungu hakunena, hakuniambia ni yeye. Nikaangalia mara kwanza nikasema shinde. Mara ya pili, nikaenda nikafikiria hiyo mambo. Nikapiga siku ya pili, ya tatu. Nikamwendea tu nikamwambia, unajua nasikia hivi nikikuona. Na yeye akaniambia hata mimi nasikia hivyo. Nikajua ndio hiyo. Matunda ndio hii.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Ninasema nini? Turudi hapa. Nilikuwa nataka usingizi kuondokea kidogo. Unaweza hiyo mdomo yako ukabadilisha maisha yako. Kwa hiyo mdomo yako unaweza kubadilisha maisha, unaweza kubadilisha kweli. Na maneno yako. Wachawi wanafanyanga huko kule kwetu. Oyuga akogenda taika Nairobi. Na kwa sababu hauna protection ya Mungu na unatoka kule Makindu, unatoka Matu, unatoka kule kwenu. Kuna kwenu mnajua mbinguni ndio inawalinda. Umekataa kulindwa na Mungu na mchawi amekwambia akienda Olofia asifaulu. Sasa ndio maana unaona wengine wanapika mandazi inakuwa kisirani, akiweka kwa mafuta inakuwa hivi. Unaenda kuuza matunda inaoza yote, mnakula. Unasema acha niuze nguo. Panya zinatafuta zile mzuri mzuri zinatembelea hapo.
Ni ile laana iliyoachiliwa kutoka kwenu, ikaambiwa ya kwamba akienda Nairobi asijakafaulu, na hiyo maneno ndio inakukula. Leo ninainuka kwenye ulimwengu wa kiroho, kama kuna yeyote aliyekulaani, hiyo laana ninaipindua kwa jina la Yesu.
Sitaki kujua alikulani akiwa hana nguo, mimi na suti nimepiga luku. Halo? Sitaki kujua alikuwa ameinama ama alikuwa amelala kifudifudi. Mimi ninatokelezea mchana.
Nikiwa kwenye madhabahu haya, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyenena kinyume na wewe, yeyote aliyekulaani, yeyote aliyelaani nyumba ya baba yako, maana baba yako akiwa amelaaniwa, hata uzao wako umelaaniwa. Leo ninapindua hiyo baraka, hiyo laana ninaipindua inakuwa baraka, hiyo uchawi ninapindua ikakuwe baraka. Halo! Waliinua madhabahu kinyume na nyumba yenu, leo ninakuinulia madhabahu haya yakakupiganie, madhabahu haya yakakutetee. Mtu wa A.I.C Upendo, madhabahu haya yakakupiganie, madhabahu haya yakakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia kunenea mtu hai, nasikia kutabiria mtu hai. Maandiko yanasema ya kwamba mwamini Mungu, Mungu wenu na mtathibitika. Mwamini pia na manabii nanyi mtaendelea. Nainuka katika ulimwengu wa kiroho, niruhusu nikuwe kuhani wako kwa masaa haya, na nikakuambia kitu kwenye anga yako. Ninasema yeyote aliyesema utakufa, hautakufa. Utaishi kuyasimulia makuu ya Bwana. Nasema hautakufa, Ile siku mliopatana na bibi yako mkawa mmeanza vizuri, maisha ikakuwa ni nywele. Mkienda kwa duka mnaitana babes, wacha tuende tuchukue kakuota. Na kuna mtu aliyekuwa kwa balcony akaangalia akaona, kwa nini ninapigwa mangumi na yule wanatembea wakiwa salama? Akasema hamtafurahia. Na leo hii unapigwa mangumi, badala ya kuitwa babes unaitwa umbwa, badala ya kuitwa sweetie unaitwa vile vitu ambavyo vikali vikali. Ninapindua hiyo leo. Pokea amani yako, pokea amani yako, pokea amani yako, pokea amani ya ndoa. Ay, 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 ay. My father, my father. Hello. Si usimame juu jamani, tutumie midomo tuliyopewa. Nafanya namna hii kuanzia leo, nina upako kwenye vinywa zangu.
Halo? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tumia mdomo yako vizuri. Hapo kuna kitu. Kwa mdomo kuna kila kitu. Hii midomo hii maneno hii ilinipa mke mrembo. Siku hata nikamwambia unajua mimi ni ule msee. Mimi nikasika napiganga watu mangumi. Hapana, ndiye nikamwambia. Hi. Maneno. Asifiwe. Naitwa Kelvin, hawezi kuamini Menge. Anasema anasikia Mende aseme hii mtu anaitwa Mende. Namwambia my name is. Sasa hizo unajua naongea Kizungu. Nilikuwa na pitia Kizungu hapo. Unajua lazima ningepandisha standard. Maana yeye ni graduate na mimi sio graduate. Hello? Yeye ni graduate. Ako na degree na mimi sina. Mimi nakuwa ya kiroho na ya kiroho na ndio nakulia Nairobi. Ndio natembea nayo, na inanipeleka mbali. Hiyo roho imenipeleka mbali. Degree ya Bible imenipeleka mataifa. Mimi sina hii ya sijui find x, na hiyo kitu haiwezi kusaidia mahali. X plus find x. Sasa nikakwambia nikapandisha kiwango, nikabalance maneno. Halo. Na unajua mimi ni Mkisii, saa ingine ninang'oanga nang'oa mpaka mizizi. Hata wewe unang'oa Kikamba. Unajua kila mtu anatoka mahali. Na hata ukijaribu kuepa, hapo katikati tu. Anakuita unasema wewe ni wetu. Unang'oa, tunajua tunatoka wapi. Najua huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkisii. Sasa nikabalance maneno yangu tu vizuri. Maneno.
Maneno.
Akaingia box. Wakati kwa tunafanya harusi, si ulikuwa? Eden alimuuliza,
Umeamua kwenda na huyo kijana?
akasema ndio.
Wapi? Kwake.
Maneno ikamtoa kwao, mahali walikuwa na nyumba nzuri, walikuwa na ndugu zake, walikuwa wanapendana sana. Halo. Lakini akasema kwa sababu ya hiyo maneno nimesikia, ngoja niende na hii Nyang'au. Kwetu sio Nyang'au, sio matusi. Kwetu ni jina, Nyang'au ni jina. Pasa wapi? Tuko na watu wanaitwa mpaka Nyambia. Nyambia ni makaburi. Kwa hivyo nikisema Nyang'au sio matusi. Kwetu kuna watu wanaitwa Nyang'au. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Kwanza ninasikia katika anga tuharibu kazi yao tukajijengee. Hello? To make foundation. Sasa ninataka uangalie maisha ya kwenu, maisha ya babu yako, maisha yako. Kama kuna kasoro kalifanyika mahali kwa sababu kuna mtu alinena na hapo amebrush meno miaka yake yote na akanena laana. Leo tutasafisha hiyo mdomo yake. Na mkono wako sema, Bwana Yesu, ninainuka kwenye ulimwengu wa kiroho kupitia kwa uwezo na mamlaka ulionipa, kila laana, kwa sauti sema, kila laana
Iliyonenwa na wachawi na waganga, wenye ilizi, wenye miti, walionena laana kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu, leo hiyo laana tunaivunja, tunaiharibu. Laana zao tunazivunja kwa jina la Yesu. Kila laana za kichawi vunjika, kila laana za kiuganga vunjika, kila laana zote za wenye miti vunjika in Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi ya inua mikono, sema Bwana Yesu, yeyote aliyenena kinyume na ndoa yangu, yeyote aliyenena kinyume na biashara yangu, yeyote aliyenena kinyume na watoto wangu, yeyote aliyenena kinyume na masomo yangu, yeyote aliyenena kinyume na maisha yangu, leo kwa jina la Yesu, hiyo laana tunaiyeyusha, hiyo laana tunaichoma na moto wa Roho Mtakatifu. Kuanzia leo mimi niko huru, kuanzia leo nimebarikiwa, kuanzia leo nimeinuliwa, sitakufa, nitaishi kuyasimulia makuu ya Jehova. Nitabarikiwa kwenye mji wa Nairobi, nitabarikiwa mashinani, watoto wangu watabarikiwa, nyumba yangu itabarikiwa, sista yangu atabarikiwa, ndugu yangu atabarikiwa, baba yangu atabarikiwa, mama yangu atabarikiwa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu nikutabirie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza juu ya hawa ambao umeniruhusu nikuwanenee ya kwamba ninawachilia baraka juu ya maisha yao, ninawachilia baraka juu ya nyumba zao, ninawachilia baraka juu ya biashara yao, ninawachilia baraka juu ya maisha yao. Wanapoondoka kila siku, wakaondoke wakiwa wamebarikiwa, wakiingia kazini wamebarikiwa, wanaporudi nyumbani wamebarikiwa, hapa mjini Nairobi wakabarikiwe,